Uongozi ambao ni wa kimabavu wameharibu nchi yetu. Kesi za mabwenyenye zinaondolewa ovyo kwa koti, wezi wanawachiliwa, wanyakuzi ya mali ya umma wanawachiliwa, wanyonge wamewachwa jela. Hatutaki uongozi ambao ni wa mapendeleo, ambao uko na ubaguzi. Tunataka haki kwa kila Mkenya. Nairobi mlichagua baba au hamukumchagua? Ukweli wa mambo ni ya kwamba kura ya Nairobi na kura yaliyo wengi Kenya ilikuwa ni ya Baba Raila Amolo Odinga. Na yule angetakiwa kuendesha Kenya kihalali sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Kwanza niwashukuru sana sababu mmekuja bila uoga. Mmekuja bila uoga. Kila wakati tukisema tuko na mkutano, wanatubabaisha, wanasema watapambana na sisi. Mimi nataka kumwambia William Ruto na vibaraka wake, Kenya ni yetu na si yako. Wenye nguvu ni wananchi wa Kenya. Hata katiba inasema kila mtu amepewa nguvu za ofisi na mwananchi wa kawaida. Wasiposikiza wananchi, tutawafurusha kwa hizo ofisi zao. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. These people are behaving like high school bullies. Waambiwe we are not in form one to be bullied. Sisi ni wananchi kamili.